بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Ndugu watazamaji, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari tangu kidato cha kwanza hadi cha nne. Ninayewakaribisha katika mfululizo huu ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, ambaye naamini kwa kushirikiana na wenzangu tutaweza kukuwaletea vipindi vyote vinavyohitajika kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Katika kipindi chetu hiki cha utangulizi, ningependa tufahamishane kidogo historia ya somo lenyewe pamoja na walengwa wanaokusudiwa kuvisoma vipindi hivi. Jambo la kwanza, somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari limesajiliwa na Wizara ya Elimu na Utamaduni kwa wakati huo mwaka 1976, na wanafunzi wa mwanzo kuweza kufanya mitihani ya somo hili ilikuwa ni mwaka 1977. Somo hili lilienda vizuri wakati huo, na ilipofika mwaka 1996 muhtasari ule ulifanyiwa mageuzi makubwa ili yafanane na masomo mengine kwa mujibu wa mahitaji ya Wizara ya Elimu pamoja na Baraza la Mitihani. Kwa kipindi hiki cha mwanzo kulikuwa kuna changamoto kadhaa. Kwanza ni somo jipya, kwa hiyo hakukuwa na vitabu maalum vya kiada. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu, kwenye kitengo chake cha elimu walianzisha utaratibu wa kuandaa vitini ambavyo vitakuwa vinatumika katika kulifundisha somo hili. Utaratibu huo uliendelea kwa muda, lakini baadaye kukawa kuna changamoto za hapa na pale. Matokeo yake baadaye mnamo mwaka 1986 taasisi ya Warsha Waandishi wa Kiislamu wakaanzisha utaratibu wa elimu ya Kiislamu kwa njia ya posta maarufu kama EDK. Lakini nao vile vile hawakuchukua muda mrefu. Matokeo yake shughuli hiyo ikachukuliwa na vijana wa Kiislamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Msaudi na kuanza kuweka utaratibu wa ufundishaji wa somo hilo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa njia ya posta, lakini wakati huo huo likifuata syllabus ambayo ndiyo hiyo inayotumika kidato cha kwanza hadi cha nne. Katika kipindi hiki pia kwa wanafunzi ilionekana nayo ina changamoto zake, kwa sababu kila baada ya muda wanafunzi wanabadilika, wanakuwa ni wengine, wengine wana msimamo na kulitilia tija, na wengine msimamo sio mkubwa sana kwenye kufuatilia masomo hayo. Matokeo yake ikakabidhiwa taasisi ya IPC ili iwe ndiyo inaendesha somo hilo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa njia ya posta, ambayo ilichukua takriban juzuu 24 kwa mwanafunzi kumaliza. Sasa baada ya utaratibu huo ndipo ikaonekana kwamba kuna haja sasa ya kuanzisha vitabu maalum vitakavyokuwa vinatumika kwa ajili ya kufundishia somo hili, lakini wakati huo huo kukiwepo na utaratibu wa makusudi wa kuandaa walimu ambao watalifundisha hili somo kwa utaratibu husika. Kukaanzishwa chuo cha kwanza cha Waislamu pale Shauri Moyo Ilala. Kwenye taasisi hii ya BAKWATA kukawa kuna chuo cha ualimu wanaotoa mpaka ngazi ya diploma. Walimu wanaopatikana pale wanasoma pamoja na masomo mengine somo la elimu ya dini ya Kiislamu ili waweze kufundisha kwa utaratibu katika mashule mbalimbali. Lakini kwa kufuatana na taasisi mbalimbali juhudi zikafanyika, na kama nilivyosema, mnamo mwaka 1996 ikafanyika semina kubwa iliyowakutanisha wanazuoni takriban 30 kutoka pande zote mbili za Muungano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikileta wawakilishi na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na taasisi nyingine zikipeleka wawakilishi, na hatimaye ikatokea muhtasari mpya ambao umefanywa maboresho, lakini wakati huo huo ukianzishwa ni miswada mbalimbali ya vitabu kwa ajili ya kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu hadi kitabu cha nne ambavyo leo nitakuonesheni baadaye. Lakini pamoja na hayo, baada ya semina ile kukaa kwa ajili ya kuandaa muhtasari hiyo mbalimbali ambao wengine wangeweza kuita warsha, basi ilianzishwa mikakati ya kufanya semina mbalimbali za walimu wanaojitolea kufundisha somo hili katika shule mbalimbali za Tanzania bara ili kuhakikisha kwamba somo linafundishwa kama inavyokusudiwa. Taratibu hizo zilifanyika kwa muda kadhaa, na baadaye kweli vitabu vilipatikana na walimu wa kuanza kulifundisha ile somo wakaanza kupatikana, lakini wakipatikana na changamoto kadhaa, kwani baadhi yao ni walimu wa madrasa, kwa hiyo hawana mbinu za ufundishaji na silabasi ni kubwa kiasi ambacho kwa muda ambao wanauona unapatikana kwenye silabasi uliopendekezwa na muda anaotumia darasani inakuwa ni changamoto tupu. Lakini vile vile sehemu nyingi zikawa zina walimu wachache kiasi ambacho kidato cha kwanza wanachanganywa mpaka kidato cha nne. Mwalimu anachanganyikiwa kwamba afundishe kwa silabasi ipi, ya kidato cha kwanza, kidato cha pili au kidato cha tatu au kidato cha nne. Kwa hiyo hiyo ilileta changamoto kubwa kwamba shule wakati huo huo zinapanuka, zinaongezeka kuwa nyingi, lakini wakati huo huo taratibu za uzalishaji walimu maalum ikawa inashindikana. Kwa hiyo ikafanyika juhudi nyingine ambayo ni kutembelea vyuo vya ualimu, na wakati huo huo katika hivyo vyuo vya ualimu kuwahamasisha vijana wa Kiislamu walioko kule wajifunze na somo la elimu ya dini kwa utaratibu, kwamba baada watakapokuwa wanaenda kuajiriwa kwenye vituo vyao vya kazi, moja ya shughuli watakayoifanya iwe ni kujitolea kufundisha somo la dini. Na kwa bahati serikali ikasisitiza kipindi hicho cha nyuma kwamba isionekane mahali popote kipindi cha dini vijana wanazunguka mtaani, yani wanazunguka tu mtaani kwenye mitaa ya shule, sio mitaa ya nje, badala ya kwenda kusoma kiutaratibu. Kwa hiyo walimu wale wakapata moyo, baadhi ya vyuo vya walimu vikawa vinafaidika na utaratibu huu, na walimu wakawa wanakwenda kwenye vyuo hivyo vya walimu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha vijana. Ndugu watazamaji, naeleza historia hii mwanzo kabla hatujaanza chochote ili tuweze kujua umuhimu wa kwa nini tunaanzisha vipindi hivi. Sasa taratibu hizo zimefanyika, lakini bado walimu wale ambao walikuwa wanateuliwa au ambao walikuwa wanajitolea na ni wafanyakazi kwa ajili ya mahitajio ya kiserikali, ilikuwa ni ngumu sana kufundisha kipindi cha dini. Moja ya sababu ni kwamba tayari serikali yenyewe inahitajio kwamba mwalimu afundishe vipindi vingapi shuleni, na idadi ya vipindi vingine vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu vikiongezwa vinazidi ile idadi inayotakiwa. Kwa hiyo unakuta walimu wakuu wengine wanakiwakataza, walimu wakuu wengine wakiwapa kazi za ziada kama ambavyo wanakusudia, na hii ikiwa haihesabiki kwamba ni miongoni mwa kazi ya ziada ambayo inapaswa iweze kutumika vizuri. Kwa hiyo changamoto zipo za namna hiyo. Lakini pamoja na hizo semina na vitabu, bado hawa walimu wanaojitolea hawana mafungamano kwamba kwenye ile shule wanaofundisha watabaki hapo hapo milele. Matokeo yake baada ya muda unakuta baadhi yao wakihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huko pengine shule iko mbali au wamebadilisha shughuli ile waliokuwa wanaifanya mwanzoni sio ile tena. Matokeo yake hadi leo hii shule silabasi ipo, lakini walimu wa kuifundisha ni wachache mno katika baadhi ya shule, na taasisi ambazo zinajishughulisha kusimamia hizi ni chache mno kiasi ambacho haikidhi mahitaji. Na ushahidi ni kwamba katika matokeo ya hivi karibuni kwa vijana wa shule za sekondari kidato cha 4 ukijumlisha na kaka zao wa kidato cha 6, matokeo yamekuwa ni mabaya mno kiasi ambacho tayari wadau wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu wanakaa wakitafakari nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba somo hili lina perform, linafanya vizuri kama ilivyokuwa awali, na hatimaye vijana kuweza kufaidika na somo hili la elimu. Lakini changamoto nyingine iliyojitokeza, sijui ni kwa sababu zipi, somo hili wanafunzi wanajiandikisha kufanya mitihani ya taifa, lakini kinyume na ilivyokuwa mwanzo, somo hili halihesabiki katika maendeleo ya mwanafunzi anapokuwa katika mtiririko wa shule. Kwa mfano, hata mwanafunzi apate A ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na hata kwa upande wa Kristo somo la Bible Knowledge, masomo haya mawili hayahesabiki kwamba mwanafunzi ufaulu wake unaweza kumsaidia kuendelea na masomo. Tena baadhi ya kozi wanasema kabisa tunataka pengine D4, lakini katika hizo 4 ya dini haihesabiki. Sasa hii maneno haya ama kwa bahati mbaya au kwa makusudi yanawafanya wanafunzi waone hakuna haja ya kuchukua juhudi ya kusoma somo hili ambalo halitawasaidia katika maendeleo yao ya masomo kazini. Toa wito kwamba masomo haya ni muhimu na pengine serikali ifikirie upya namna ya kuyaendea masomo haya, kuwapa motisha vijana kwa mwenye kupata A aweze kusongea mbele kwenye masomo yake mengine na kwenda kwenye kozi nyingine, ili aweze kuwa mtu mzuri ambaye anatayarishwa kimaadili na hatimaye aweze kulitumikia taifa kwa uadilifu mkubwa kama ambavyo dini zote zinataka vijana wawe na maadili mema. Sasa masomo haya tumeanzisha kwa sababu gani? Moja ya sababu ya kuanzisha ni kukidhi hii haja ya kwamba hakuna walimu katika mashule mbalimbali. Kwa hiyo hili litakuwa ni kama sehemu mojawapo ya kuchukua nafasi ya mwalimu. Shule ikiweka utaratibu mzuri, vipindi hivi vinaweza vikachukuliwa vikaanza kusikilizwa na wanafunzi madarasani kwa mujibu wa kiwango chao cha somo, kwamba ni somo namba fulani na mada fulani kwa ajili ya kidato cha fulani, wanaweza wakasikilizana wenyewe huko na hatimaye ikawa imetatua sehemu moja ya changamoto. Jambo la pili ambalo tunaweza tukalizungumzia kama changamoto ni swala zima la vitabu, ambalo wanafunzi kwa muda mrefu hawana vitabu, na walimu pia wanaofundisha hili somo wakati mwingine hawana vitabu. Kwa hiyo kitendo cha kubahatisha vitabu vya kiada vya kufundishia kunapelekea walimu wengi wanashindwa kumaliza yale wanaopaswa kufundishwa kwa mujibu wa muhtasari, na hivyo kupelekea wanafunzi kukosa maarifa ya kutosha na ujuzi, na hivyo mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo vipindi hivi vitasaidia mambo yote haya mawili tuliyoyazungumza. La kwanza kuhusiana na mwalimu, kwa hiyo watakuwa na vipindi ambavyo wanavisikiliza darasani, na jambo la pili ni kuhusiana na vitabu ambavyo tayari kwa kuwa na hivi vilivyokuwa recorded, vipindi hivi ambavyo tumevirekodi vinaweza vikatumika vile vile kuchukua nafasi ya vitabu, kwa sababu sisi tutakwenda hatua kwa hatua kwa mujibu wa syllabus. Kwa hiyo ni nani walengwa wetu? Nani tunaowalenga katika hivi vipindi? Tunaowalenga katika hivi vipindi ni makundi takriban manne. Kundi la kwanza ni wanafunzi wenyewe ambao wako mashuleni, katika shule mbalimbali za sekondari nchi nzima, bara na visiwani. Lakini kundi la pili ni wale ambao walitaka kujua dini yao lakini hawakupata fursa hiyo walipokuwa mashuleni. Kwa hiyo wanaweza kutumia mfululizo wa vipindi hivi ikawa ni nafasi yao ya kujifunza dini yao kwa muhtasari, ambao ni huo wa vipindi vya miaka 4. Lakini kundi jingine ni watu tu wanaotaka kujua Uislamu unazungumza nini, mambo ya msingi, mafundisho ya msingi juu ya Uislamu, wanataka kujua tu. Hawa nao vile vile kwa kufuatilia vipindi hivi mwanzo hadi mwisho, Wataweza kujua kumbe Uislamu unasimamia jambo gani. Lakini watu wengine ambao wanaweza wakanufaika na hivi vipindi ni wazazi. Kwa mfano, mzazi sasa hivi kwa kujua hili somo linavyokwenda, anaweza akapata fursa hata kumsaidia mwanae na kuwasaidia wanae katika malezi, na yeye mwenyewe binafsi inawezekana kabisa baadhi ya mambo hakupata fursa ya kuyasoma ama madrasa au katika shule kwa ujili wa ukosefu wa elimu, na hivyo kuweza kunufaika na masomo haya. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo lilikuwa tulizungumze ili liweze kueleweka. Tukimalizia somo letu hili kwenye sehemu ya historia, baada ya mwaka 1996 ilipofika mwaka 2007, tena muhtasari huu ulifanyiwa mageuzi makubwa kwa ajili ya mahitajio na mabadiliko mbalimbali yanayotokana na malezi au malengo ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo mwaka 2007 muhtasari huu ulifanyiwa mapitio mengine, na mwaka 2010 hali kadhalika ulifanyikiwa mapitio mengine, na hivyo kubadilisha mfumo kabisa wa ufundishaji wa somo hili kutoka kuegemea kwenye kupata maarifa na kuja kuegemea kwenye kupata ujuzi. Na haya tutakuja kuyaona malengo ya kila kidato baadaye kwenye vipindi vyetu vijavyo, kwamba nini malengo ya kila kidato, mafundisho yake kwenye eneo la ujuzi na lengo mahususi ambalo linahitajika na kuweza kufikiwa. Ili tujiandae kwa ajili ya vipindi hivyo, tupate mapumziko mafupi, kisha kipindi chetu kijacho tutajihusisha sana na swala zima la kuichambua muhtasari. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.